Wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman innaka antal alimul hakim. Waislamu, tunaendelea na darsa yetu katika kukumbushana yale yanayofungamana na swala zetu. Na katika darsa iliyopita tumesoma baadhi ya aqwal au kauli za wanazuoni kuhusu suala la kushikamana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama pale zinapotujia na kuachana na maelezo yao ikiwa yatakuwa yameenda kinyume na hadithi hizo. Tukasoma darsa ya kabla ya jana, tukasoma darsa kuhusu Imamu Abu Hanifa Nu'man rahimahullah. Tukasoma jana al-Imamu Malik na al-Imamu Shafi'i rahimahumullah. Na leo tumsoma al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala. Anasema Sheikh al-Albani rahimahullah, wa amma al-Imamu Ahmad fahuwa aktharu al-a'immati jam'an lis-sunnati wa tamassukan biha. Ama kuhusu Imamu Ahmadi, Allah mrehemu, yeye ndiyo mwingi zaidi kwa wale maimamu wa kukusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana nazo. Hatta kana yakrahu wad'a al-kutubi allati tashtamilu ala at-tafri'i war-ra'i, mpaka ilifika hatua Imamu Ahmad rahimahullah alikuwa akichukia kuandikwa kitabu ambacho kimekusanya sana tanzu tanzu hizi na rai rai za watu. Walidhalika qala, kwa ajili hiyo Imamu Ahmad alisema rahimahullah, la tuqallidni wala tuqallid Malikan wala Shafi'i wala al-Auza'i wala al-Thawri wa khudh min haythu akhadhu. Daima usinifuate mimi bila dalili. Taklid ni kumfuata mtu ambaye yeye sio dalili, alafu unamfuata bila dalili. Hii inaitwa taklid, na hii ni taklidul a'ma, ufuasi wa upofu upofu. Yani huyo unayemfuata yeye mwenyewe kisheria sio dalili. Dalili ni kauli ya Allah, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ijmaa ya masahaba. Sasa ukamfuata mtu ambaye si Allah si mtume wala sio sahaba, ili tuseme kwamba kwa kauli yake hii aliyoisema, halafu hapakupatikana sahaba mwingine aliyempinga, kwa hiyo hii ni ijma'u sukuti. Sasa ukafuata katika hali kama hiyo, wewe unaitwa muqallid, na taklidi yako inakuwa ni taklidul a'ma, ufuasi wa upofu upofu. Kwa hiyo nasema rahimahullah, usinifuate mimi bila dalili, wala Maliki wala Shafi wala Auza'i wala Thauri. Wewe chukua kule walikochukua hao, chukua kwenye kitabu na sunna, kama ambavyo wao wanawajibikiwa kuchukua kwenye kitabu na sunna. Maelezo haya yametajwa na Al-Fallani katika ukurasa 113 na Ibn Qayyim katika Al-I'lam juzu ya pili ukurasa wa 302. Akasema rahimahullah, la tuqallid dinaka ahadan min haula, daima usifanye dini yako ni kumwiga yeyote katika hawa bila dalili, hawa aliyowataja yeye mwenyewe Shafi'i, Malik, Ath-Thauri na Auza'i na wengineo. Dini yako usifanye kuwa ni wewe unawaiga tu hawa, unawafuata tu bila dalili. Ma jaa ani nabi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi fakhudh bi, kitakachokuja kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba kifuate, kichukue, kifanyie kazi. Thumma tabi'ina ba'du arrajulu fihi mukhayyaru, kisha kitakachokuja kwa tabi'ina baada ya hapo, kitakachokuja kwa wanafunzi wa maswahaba na kuendelea, Mtu ana khiari ya kukichukua au kuachana nacho, kwa sababu wao sio dalili, na wakiwa wamezungumza jambo bila dalili haipasi kufuatwa. Mpaka yule mmoja anasema kwamba fayasalu an madhhabi katamtuhu kitmanuhu lam abuh bihi wa aktumuhu kitmanuhu liya aslamu. Kama watu wataniuliza we madhehebu gani, mimi sitangazi na nitanyamaza. Kuyaficha madhhabu kwangu kumekuwa salama. Kwa nini? Asema fa in hanafiyan qultu qalu bi annani ubihu tala wa huwa sharabu almuharram. Nikisema mimi ni Hanafi, wanasema hawa ndio wale wanaohalalisha tala, nacho kinywaji cha kilevi chenye kuharamishwa wanahalalisha. Sababu Imamu Abu Hanifa katika mambo aliyotafaradi nayo ni kwamba yeye pombe ambayo kwake ni haram ni ile ambayo zimekuja dalili za kisheria kuiharamisha ambayo ilikuwepo kipindi kile. Kwa hiyo zikija ambazo zitaundwa na vitu vingine zisizokuwa zile ambazo zilitajwa kwake haziingii. Kwa sema wewe Hanafi, atambia huyu halalisha kitu fulani na ni haramu. Haya, wa imalikiyan qultu bi annani ubihu lahma alkilabi wa hum hum. Nikisema mimi bana namfuata Imam Malik, hawa ndio wale wanaohalalisha mbwa hawa. Sababu Imam Malik yeye kwa upande wake katika mambo aliyotafaradi nayo anaona kwamba mbwa kutajwa kwamba ni najis ni yale mate yake na ule maji wake, sio ule mwili wake. Kwa wakapatikana watu katika madhhabu hayo ambao wanaona kwamba mbwa hakuwa haramu. Haya, wa in shafi'iyan qultu biqalu bi annani ubihu nikaha albinti wal bintu tahrumu. Nikamwambia basi mimi ninaifuata madhhabu ya Imam Shafi, watasema aha, huyu ndiye anayehalalisha kumuoa binti, yani mtu binti yake wa nje ya ndoa. Imam Shafi anasema huyu hana unasaba na wewe, kama amekuwa mkubwa pia waweza kumuoa. Kwa hiyo wa in Shafi'iyan qultu bi an qalu bi annani ubihu nikaha albinti wal bintu tahrumu. Nikisema mimi ni Imam Shafi, wanafuata Imam Shafi, wataniambia ah, wewe halalisha kuoa binti na binti yako ni haramu kumuoa. Wa in qultu hanbaliyan qalu, mpaka mwisho wa maelezo yake akasema ajibtu min hadha zamani wa ahlihi laisa fihi ahadun min alsuni nnasi yaslamu. Mimi nimestaajabu na zama zetu na watu wake, hakuna yeyote anayesalimika na ndimi za watu popote atakapokuwa. Hata Sheikh Al-Albani hapa ametaja baadhi ya beti fulani, anasema walastu binajin min maqalati tahin walau kuntu, mpaka mwisho wa maelezo yake kwamba huwezi ukaepukana wewe na maneno ya mwenye kukosoa, hata uwe umekaa juu ya kilima huko umejitenga na watu, alafu hata nguo pia usiwe nazo, pia utasemwa. Ala kulli, anasema rahimahullah, thumma tabi'ina ba'du arrajulu fihi mukhayyaru, kisha kitakachokuja kwa tabi'ina baada ya masahaba, mtu ni mwenye khiari ya kufuata au kuachana nacho maadamu hawakutaja dalili. Wakala mara, na akasema wakati fulani, al-ittiba'u an yattabi'a ar-rajulu ma jaa 'ani nabi sallallahu alayhi wasallam an ashabi, ufuasi ni mtu kufuata kile kilichokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba zake. Thumma huwa min ba'du at-tabi'ina mukhayyaru, thumma huwa min ba'di at-tabi'ina mukhayyaru, kisha yeye kwenye yale yaliyokuja baada ya hao masahaba kwa tabi'ina na baada yao ana khiari ya kufuata na kuachana nayo. Haya yametajwa, riwaya hii kaitaja al-Imam Abu Daud katika Masailul Imami Ahmad rahimallahu al-jami'. Akasema vile vile al-Imamu Ahmad, ra'yu al-Auza'i wa ra'yu Malik wa ra'yu Abi Hanifata kulluhu ra'yun wa huwa indi sawa wa innama al-hujjatu fil athar. Maneno na rai ya Imamu al-Auza'i, maneno na rai ya Imamu Malik, maneno na rai ya Abu Hanifa, zote hizo ni rai tu za watu. Wa huwa indi sawa, na maneno yao yote kwangu mimi ni sawa tu. Wa innamal hujjatu fil athari, hakika hoja ipo kwenye hadithi bwana. Atakayeleta dalili ya maneno yake atachukuliwa, Atakayeleta tu rai yake, hakuna ulazima wa watu kushikamana na maneno ya yeyote asiyekuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Haya yametajwa na Ibn Abdul Barri katika Al-Jami juzu ya pili kurasa 149. Akasema rahimahullah, man radda haditha Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fahuwa ala shafa halaka, atakayekataa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu yuko kwenye ukingo wa maangamivu huyu. Yani wewe ukatae hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa sababu inakinzana na madhhabu ya imamu wako, wewe upo kwenye ukingo wa maangamivu. Man radda haditha Rasulillah sallallahu alayhi wasallama fahuwa ala shafa halaka, atakaye kataa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama huyo yu katika ukingo wa maangamivu. Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, tilka hiya aqwalul a'immati radiyallahu ta'ala anhum fil amri bitamassuki bil hadithi wan nahi an taqlidihim duna basirati wa hiya min alwuduhi wal bayani bihaythu la taqbalu jadalan wala ta'wila. Haya uliyoyasikia ewe Muislamu ndiyo maneno ya maimamu wetu, Allah awe radhi na wao, kutokana na nini? Na jambo la kushikamana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukataza kwao kuwafuata wao pasina dalili katika yale walioyasema pasina dalili. Wa hiya min alwuduhi, na kauli zao hizi katika ziko kwenye hali ya uwazi mno, wal bayan, na ziko na ubainifu wa kutosheleza, bihaithu la taqbalu jadalan wala ta'wila, kiasi ambacho hazikubali mijadala wala kutafsiriwa kwamba hapa wajua hujamuelewa Imamu Maliki au Abu Hanifa au Ahmadi au Shafi'i, hapa maana yake ni kadha, maana ni hii hii uliyoisikia. Anasema wa alaihi, na kupita juu ya mapito hayo, fa inna man tamassaka bikulli ma thabata fi sunnati, hakika yule atakayeshikamana na yale yote yaliyothibiti katika hadithi, walau khalafa ba'dha aqwali al-a'imma, hata kama yatakwenda kinyume na baadhi ya kauli za maimamu, la yakunu mubayinan limadhhabihim, huyu hazingatii kwamba ametengana na madhehebu ya maimamu hawa, wala kharijan an tariqihim, wala hatoambiwa ametoka kwenye njia ya maimamu hawa, bal huwa muttabi'un lahum jami'an, bali atakuwa amefuata wote, wa mutamassikum bil urwati alwuthqa allati la infisama laha, na atakuwa ameshikamana na kamba madhubuti ambayo haina kukatika. Walaysa kadhalika man taraka sunnata thabita limujarradi mukhalafatiha liqawlihi, na hawi katika mfumo huo hatakuwa amewafuata maimamu hawa wala amefuata njia yao yule ambaye ataacha hadithi iliyo sahihi iliyothibiti kwa sababu imekwenda kinyume tu na madhhabu ya imamu wake, akafuata kauli ya imamu akaacha kauli ya mtume. Bal huwa bidhalika asil lahu, bali yeye kwa kufanya hivyo atakuwa kawasi maimamu, wa mukhalifun liaqwalihim almutaqaddima, na amekwenda kinyume na kauli zao hizi zilizotangulia. Wallahu ta'ala yaqul, na Allah anasema hali ya kuwa ametukuka, fala wa rabbika la yu'minun, na apa kwa dhati ya Mola wako hawawi waumini hao, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe mtume wao ndiye hakimu wa kuwahukumiliana baina yao kwenye ile mizozo inayojiri baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha wasihisi katika nafsi zao uzito wowote kwa vile utakavyohukumu wewe mtume. Wayusallimu taslima, na wajisalimishe kwa kujisalimisha. Kisha Allah akasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari wale wote wenye kwenda kinyume na amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitnatun, isije kuwapata wao fitna, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata adhabu yenye kuumiza. Amesema al-Imamu Ibn Rajab rahimahullah kwa kumalizia, falwajibu ala kulli man balaghahu amru rasuli sallallahu alayhi wasallam wa arafahu ayubayinahu lilumma, ni wajibu kwa kila ambaye imemfikia amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na akaitambua aibainishe kwa umma.
Kwamba Rasulullah akasema hivi. Wayansaha lahum, au anasihi kushikamana nayo. Wayamurahum bittibai amri, aamrishe umma kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in khalafa dhalika ra'ya adhimin min al-a'imma, hata kama jambo hilo litakwenda kinyume na rai ya mtu mkubwa min al-ummati, katika huu umma. Fa inna amra rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ahaqqu an yu'azzama wa yuqtada bihi min ra'yi ay mu'azzamin qad khalafa amrahu fi ba'd al-ashya'i khata'an. Asema kwani hakika amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ina haki zaidi ya kuadhimishwa na kuigwa kuliko raia yoyote yule mwenye kutukuzwa katika umma huu ambao rai yake hiyo imekwenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya mambo, kafanya hivyo kwa kukosea, sio kwa kukusudia. Wa min huna, na kupitia mlango huu Alimamu Ibn Rajab anatuambia, wa min huna, na kuanzia hapa, radda sahabatu wa man ba'dahum ala kulli mukhalifi sunnatin sahiha. Masahaba walimfanyia raddi, walimkosoa, na hata waliokuja baada yao walikuwa wakimkosoa kila ambaye atakwenda kinyume na hadithi iliyo sahihi, anatakikana akosolewe, afanyiwe raddi, ndio dini itakasike. Warubama aghladhu fi raddi alayhi la bughdan lahu, anasema Ibn Rajab, na huenda maswahaba walifanya ukali mno na tabi'in kwenye kumkosoa na kumradi huyo wanayemradi, sio kwa sababu wanamchukia, bal huwa mahbubun indahum mu'azzamun fi nufusihim, bali ni mtu anapendeza kwao, wanamtukuza kwenye nafsi zao. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahabbu ilayhim, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam apendeza zaidi kwao, ndio maana wakawa na ghera. Akisema mtu kauli ikienda kinyume anajibiwa, hanyamaziwi. Wa amruhu fawqa amri kulli makhluqin, na kwa sababu amri za Mtume ziko juu ya kila amri za kiumbe yeyote yule. Fa idha taarada amru rasuli sallallahu alayhi wasallam wa amru ghairihi, sasa inapotokea pamekinzana amri ya Mtume na amri ya mtu mwingine yeyote, fa amru rasuli aula an yuqaddama wa yuttabaa, amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ina haki zaidi kufuatwa na kutangulizwa. Wala yamna'u min dhalika ta'dhim man khalafa amrihi wa in kana maghfuran lah, na hilo halizuilii wao kuwa wanamuadhimisha na kumpenda yule ambaye amekwenda kinyume, hata kama kwa kukosea kwake kule kwenda kuifuata hadithi ya Mtume akawa amekosea, akawa ameenda kinyume, pengine akasamehewa kwa sababu amejitahidi akakosea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ijtahada alhakimu fa asaba falahu ajrani wa idha ijtahada fa akhtaa falahu ajrun, akijitahidi hakim akapatia anapata malipo mara mbili, akijitahidi akakosea anapata malipo mara moja. Bal dhalika almukhalifu almaghfuru lahu la yakrahu an yukhalafa amruhu idha dhahara amru rasuli sallallahu alayhi wasallam bikhilafi. Anasema Ibn Rajab rahimahullah, bali huyo aliyekwenda kinyume, huyo ambaye tunatarajia atasamehewa kwa sababu alikuwa hajui kwamba hili alilokwenda hivi ni kinyume na mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye mwenyewe pia hachukii watu kwenda kinyume na yeye baada ya kudhihiri hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama zilizokwenda kinyume na rai yake. Na hivi ndivyo watu wa kweli walivyo. Mtu mkweli siku zote atafikisha kile anachoamini ni kweli. Ikipatikana amekosolewa akaambiwa hapana, hii sio kweli, usaini huu, hadithi hii, qala Allah qala rasulu, masahaba Allah amesema hivi, Mtume kasema hivi, qala sahaba, masahaba amesema hivi. Hachukii watu kwenda kinyume na yeye, kwa sababu lengo lake ni watu wafike kwa Mola wao, sio kwake yeye. Lengo la kila mwenye kusomesha dini kwa ajili ya Allah ni watu wafike kwa Allah kwa njia sahihi, sio watu wafike kwa Allah kupitia yeye wala wafike kwake yeye. Ukimwona mtu anapokosea, anakosolewa, akasirika, ujue huyu kwanza halinganii kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Huyu alingania kwa ajili ya maslahi ya nafsi yake au maslahi ya kundi lake.
Ndio maana akikosolewa hata umletee ushahidi atakasirika, lakini anayelingania kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala anajua lengo ni waja wafike kwa Allah. Huyu ndugu yangu kanikosoa mimi kwamba mmekosea, jazahullahu khairan, Allah mlipe kheri bwana, nilikuwa sijui kumbe mmakosa. Watu wafuate haya aliyosema ya kweli. Nuaim ibn Hammad rahimahullah taala alikuwa amefuata rai fulani katika kuisaisha au kuisaisha hadithi fulani. Mmoja katika wanafunzi wadogo akamwambia imamu, hii hadithi ni dhaifu. Akaingia ndani akaangalia ile sanadi kweli alipotoka, akathibitisha kwamba hadithi ile ni dhaifu. Akasema, akamsifia yule mwanafunzi wake na kumshukuru. Hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Akikosolewa na ikawa sahihi yale makosa aliyokosolewa, haoni ubaya kutaraja, haoni ubaya kurudi nyuma, haoni ubaya kuachana na rai ile, wala hakasiriki. Lakini zama zilivyobadilika, watu walivyobadilika katika zama zetu, ikawa watu wanalingania kwenye nafsi zao, kwenye makundi yao. Ikawa mtu ukimkosoa yeye au ukikosoa kundi lake kwa ile mikhalafa walionayo ya wazi, ukatoa na dalili, yeye atatafuta huko aingie, angalie, hamna kweli mwanachuoni yeyote aliyekwenda hivi, hata kama atakuwa hana dalili. Akimpata huko, unaona dalili, qala al-allamatu fulani, dalili kwa mwanachuoni fulani kasema, mwanachuoni fulani ni dalili. Alimamu Ahmad atuambia thumma min ba'di tabi'ina falmar'u fi mukhayyar, yatakaokuja baada ya tabiina mtu ni mwenye khiari, wana hamna haja ya kufuata kitu ambacho hakina dalili. Sasa haitakikani, huu ni utovu wa adabu, na dalili za kisheria ni utovu wa adabu. Unapokuwa wewe umeletewa dalili, qala Allah qala rasul, halafu wewe unaenda unatafuta kauli ya mwanachuoni aliyekosea kwenye hilo suala, unaifanya ndiyo dalili yako kwa kulihalalisha jambo hilo, huku kwenda kinyume na mafunzo ya Uislamu, na ni utovu wa adabu kwa hawa kwa dalili hizi za kisheria. Lazima tukubali sisi kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maadamu ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, amri yake iwe mbele yetu na sunna zake zina haki zaidi kufuatwa kuliko kauli ya mtu yoyote itakayokwenda kinyume. Na ndio maana maswahaba walipolijua hilo wakawa wanakosoana, baadhi yao wanawakosoa wengine, akikosea umekosea. Usahihi huu. Omar ibn al-Khattab anatoa khutba, yuko juu ya mimbar, akosolewa na mwanamke, na hapo hapo anamshukuru yule mwanamke, hajakasirika. Leo iwe wewe umekosea, ukosolewe, upewe na dalili, ukasirike. Hili linatujulisha nini? Kwamba wale wenzetu wa mwanzo wale maswahaba na tabiina na maimamu walikuwa wanalingania kwa Allah. Sisi wa sasa twalingania kwenye nafsi zetu na makundi yetu, na ndiyo maana tukikosolewa tunakasirika pale ambapo tumekosea, hata tupewe dalili. Sasa sisi tunatakana tushikamane na ule Uislamu, sio makundi yetu. Uislamu ni dalili. Ikitujilia dalili kwa mtu yoyote, hata kama twamchukia, tuifuate ile dalili. Lengo letu sisi ni kufika kwa Allah, hali ya kuwa katuridhia, sio kufika kwa Allah kwa vikundi vikundi tu, kwa haki tulioshikamana nayo. Na tunatambua kwamba si wanadamu, twapatia, twakosea. Pale tunapokosea, tukikosolewa, tukubali. Haya ndiyo yale machache ambayo tumependa tu kutilia mkazo kwenye hii kauli ya Imamu Ahmad na maimamu wa kabla yake rahimahumullahu ta'ala, na haya maelezo ya Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu rahmatan wasi'a. Kwa maana hiyo tutakuwa tumemaliza mlango huu wa kutaja kauli za maimamu rahimahumullah katika suala la kufuata hadithi zinapotujilia na kuachana na kauli zao zikiwa zimekwenda kinyume na hilo. Na biidhnillahi jalla wa ala tutakuja darsa ya kesho insha Allah, tutakuja tu kunukuu baadhi ya hoja tata ambazo zimeletwa na watu ambao wanalazimisha kufuata maimamu hata kama wameenda kinyume na hadithi. Kisha baada ya hapo tutaingia moja kwa moja kwenye kitabu, tutaingia moja kwa moja kwenye mlango wa kwanza wa kitabu ambao ni Istiqbalul Kaaba, kuielekea Al-Kaaba. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi Wa sahbihi wa sallam. ربنا اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.